Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kitabu hicho cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 9 na mstari wa 57. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu sikiliza neno hili. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, bweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, mbali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya maandiko ni maandiko mazuri na ni maandiko ya mimi na wewe na mtu yeyote aliyeongozwa katika toba na akasema, Yesu, naja kwako. Kuanzia leo futa jina langu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nitakufuata kokote kule uendako, lakini Bwana nipe ruhusa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mwingine pia mlimani, mahali ambapo tunaona Yesu alilala ni wakati anaambiwa ako katika ile mashua na akalala, na alipolala ilikuwa ni makusudi, na wale wakaenda wakamwambia, mbona wewe utujali, amka twafa. Hapo ndipo mahala tunaona Yesu akiunganishwa na usingizi, lakini kwa kinywa chake alisema, ndege wa angani wana viota vao na mbweha wana mapango yao, lakini mwana wa Adamu ana mahala pa kulaza kichwa chake. Ni kwa sababu gani mwana wa Adamu, Mungu muumba mbingu na nchi, akose mahala pa kuweka kichwa chake? Maana Yesu alisema alimjua shetani pamoja na mbinu zake, alimjua shetani pamoja na madhara aliye nao. Na Yesu alipomjua shetani, basi ni vita na ni mapambano kwa mapambano. Na tutakapojua tuko katika vita, maana hata kuomba katika kesha, kuacha kitanda yako ambaye uko naye, si kama Yesu hakuwa na mahali pa kujilaza, inagharimu mkono wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nikutie nguvu. Kama Mungu amekuita na Mungu amekuokoa na Mungu ameniokoa na ametuokoa, nataka niseme siku moja iko na masaa 24, ama wacha niziende mbali, lisaa moja liko na sekunde 60 na siku moja iko na masaa 24. Ni wajibu wako ujiulize katika masaa hayo ya siku masaa 24, wewe katika hayo masaa huwa unampa Mungu dakika ngapi? Ninampa Mungu dakika ngapi? Ninampa Mungu masaa mangapi? Manake out of 24 hours yanapotelea hewani, lakini mtu anakosa hata dakika moja kusimama mbele ya Bwana, kusimamisha shughuli zako zinakuwa at stand still, na unasimama dakika moja na unaambia Mungu wa mbinguni, hii ni dakika moja, na hii dakika moja sina mambo mengi, nakwambia ni asante kwa kuniwezesha kutembea, kwa kuniwezesha kupumua, kwa kuniwezesha hata kuwa na afya. Dakika moja ukimwambia Mungu ama ukimsifu Mungu, Ni bora zaidi kuliko kutafuna masaa yote 24, kuliko kutafuna dakika zote 60, yaani lisaa moja, na ukakosa kusimamisha kila kitu chako kinakuja at a stand still. Namwambia Bwana ni asante seriously, bila hata kama ni kitu ambaye kama ni mtu anapiga simu hata bila kuiguza hiyo simu, yaani unajitenga na unaambia Bwana ni asante, vile umenilinda kutoka jana, sasa niko hai. Dakika hii moja Bwana nakwambia ni asante, maana mimi nausikiliza mwili wangu na siumwi mahali. Bwana nasema ni asante. Tunajua wiki moja iko na siku 7. Katika siku 7, je, unachukua siku ngapi ama ni masaa mangapi ndani ya siku unaweza chukua katikati ya siku 7? Maana ukipata 100, Mungu anasema nipe shilingi 10. Katika siku 7 Mungu anapata fungu la 10 la aina ngapi? Mwezi pia una wiki kama 4. Katika wiki 4 ni wiki ngapi ama ni wiki ipi unayekuwa nasema shughuli zangu zote ninazikanyagia breki, lakini sasa wiki hii nitakuwa na siku 3 za kwenda mbele ya Bwana. Mwezi una siku 30. Out of 30 days una siku ngapi ambayo Bwana unaweza kumpa? Katika mwaka uko na miezi 12 na una siku 365. Hizo siku zote 365 una siku ngapi katika mwaka? Mimi na siku ngapi ambaye hizi siku najua out of 365 nina siku ambayo nampa Bwana. Kwanza ujipigie makofi, maana tangu jana umekuwa katika kesha na this day is not wasted. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni Mungu akusaidie ili iwe unaweza simama na ukamwambia out of 365 kuna siku ambayo Mungu huwa ninakuja ndani ya kesha, na unajua kitanda changu akinioni, basi mimi out of 365 days Bwana unajua kuna siku moja nimeweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akasema, yani hakika tunapomfuata Yesu tusiwe na sababu nyingi, maana kama ni watu, watu ufa, kama ni kugonjeka watu ugonjeka, na kama ni mambo mengi hakika watu huwa na mambo kama haya. Kama ni vitanda tuko navyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna watu ambao wako na vitanda, kuna wengine wanakuanga na vitanda vingine vinaitwa contour bed. Yaani ukilala ni kama unalala ndani ya nini? Ndani ya, yani wewe unabembea hata kitambo ushikwe na usingizi wewe uelewe. Kuna zingine ambazo zinaitangwa silent night. Yaani wewe ukienda ukilala ndani ya ile kitanda, yani mattress ni ile high density. Yaani hata ukigeuka huwezi kusikia unaguzwa na zile mbao za kitanda. Lakini mambo kama hayo ni wakati gani ambaye tunaweza kujitenga? Unaweza kujitenga kama vile ninavyosema kesha, aidha kesha hii mara nyingi nawaambia kesha si kitu ambayo inaweza kuwa ni permanent. Vitu hivi vinakuja ili mimi na wewe akaweze kufaidika.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akasema ukinifuata kwanza wewe mambo ya usingizi wachana nayo. Maana Yesu hakuna siku atakwambia karibu hapa kwa mansion yangu hapa duniani ulale kidogo. Hapa duniani Yesu hakuwa na mahala pa kuweka kichwa chake. Na akashangaa, manake ndege wa angani wako na viota vao. Giza ikiingia kila ndege anaingia ndani ya kiota chake. Mbweha kwa usiku anaingia ndani ya pango lake. Lakini mwana wa Adamu alikosa mahala pa kuweka kichwa. Akiomba akusaidie, anisaidie, akiomba akijua kifo kilicho mbele yake ni kifo cha aibu. Na Yesu alipojua mambo kama haya, ni kwamba Mungu atusaidie. Yesu sababu hizi zililetwa mbele yake na watu walitaka kumfuata kama vile tunamfuata Yesu, lakini naambia Yesu, naona sasa sitapatikana ndani ya kesha, maana mimi nimechoka. Mambo haya yote we can convert them kulingana na vile Mungu atakapotusaidia current application ya maandiko kama yale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu ashtuliwi na sababu zake, na Yesu akatai sababu zako, na Yesu akatai sababu zangu. Lakini ni kwamba ujue kama yeye alikosa mahala pa kulala, na si alikosa mahala pa kulala asante, Ni kwa nini akose mahala pa kuweka kichwa? Maana alijua yeye, wanadamu wote, mimi na wewe, ama wanadamu wa nyakati zile walipoingia katika hali ya usingizi, ule adui naye akaja akapanda magugu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiupenda usingizi sana, iwe we cannot sacrifice even a day, we cannot sacrifice even a minute or an hour. Hapo ndipo shida nyingi zinakuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Na katika hali hii, maandiko haya kitu kimoja huwa inanifurahisha ni kwamba tulipokuwa katika mkesha huu, John aliweza kusoma maandiko mengine na akasema, atakaye nifuata ama atakayefunuliwa mimi ni nani, kwamba kuwa kuna personal denial, self denial, inner denial, na kunyoosha mikono yako bila kuambia reverend, bila kuambia Musyoka, Bwana naomba msalaba huu ni mzito, naomba unisaidie kubeba, naomba na akutwike. Yaani Biblia inasema mimi mwenyewe ni lazima niuchukue msalaba wangu, personal cross, nilijitwike na nimfuate Yesu katika maombi ya kufunga na kuomba. Nimfuate Yesu katika kufunga na kuomba, nimfuate Yesu katika mkesha, nimfuate Yesu kwa kulisoma neno lake, nimfuate Yesu kwa kumsifu. Ujitwike msalaba wako na umfuate Yesu. Kama ni kufunga, usisukume ufunge, unajitwika msalaba na unaenda unaongea na wewe binafsi na unasema, Bwana, kesho habari ya chai, habari ya lunch, mimi nitakuja kukutana kitu cha kufungua kinywa kama saa 11, saa 12. Unaubeba msalaba na unamfuata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kesha inakuwa ni sawasawa na kubeba msalaba, maana unakuwa na kesha, mawazo inakuja, hiyo asubuhi itafika saa ngapi? Hakika hii kesha itaendelea mpaka saa ngapi? Lakini pamoja na shetani kukamata akili yako na yangu na kuona kesha hii ni ndefu, Mungu kwa neema zake anatuwezesha na unakuta kwamba kesha tumetoboa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Si rahisi, maana mwili huu ni subject kwa kulala, maana mwili huu ni lazima uchoke. Akili hii ni lazima iwe na dialogue na mambo ya dunia, na uambiwe hii kesha itaisha saa ngapi, tutafika saa 9 saa ngapi. Na wakati unapokuwa unakubaliana na kile kinachowazwa katika ile akili yako, basi unakuta kwamba mambo haiwezi kuenda vile hakika tunavyotaka. Na hatukuji kwa kesha kwa sababu ya champions. Hatukuji kwa kesha kwa sababu sisi tuna nguvu na tuna uwezo na ujuzi wa kukesha. Kesha ninataka uelewe ni nguvu ya Mungu ukipigana na shetani. Mwimbaji mwingine akaimba wimbo, ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano, haleluya. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni ali wa mapambano. Haleluya. Unasikia mambo katika kesha ni mieleka.
Ni miereka na.
Katika kufunga na kuomba ni mieleka. Maana unafunga kutoka asubuhi mpaka saa 6, tumbo linakata, unawekwa chini, ninawekwa chini. Ni mieleka na shetani, ni mieleka. Ni mapambano na shetani, ni mapambano, na si kitu unapambana naye physically. Unapojiingiza katika kusema ninaenda kesha kwa kuomba, yaani unapima utu wako wa ndani. Ninapima utu wangu wa ndani, na ninaona katika mkesha huu, katika tangu tuingie katika zote tumemaliza masaa hayo yote, Mungu amekuwa, yani umescore ngapi? Nimescore ngapi? Kwa sababu siku hii ya leo tumekesha kuanzia jana na hivi ni asubuhi. Ni sawasawa na mtu anayefanya kazi akapata mshahara na akakosa kutumia zile fedha zake kiolela olela. Yaani katika kesha ni sawasawa na mtu ameenda akaweka cheki yake katika benki, akaweka pesa yake katika benki, na wakati wa shida Mungu anaweza chomoa hiyo maombi na akasema, shetani huyu alikuwa kwa kesha na ninatumia hicho alicho save katika kesha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Yesu akasema, mwana wa Adamu Hana mahali pa kuweka kichwa. Yaani Yesu alichukia usingizi. Mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Lakini ndege wa angani, mbweha wana mapango yao, lakini mwana wa Adamu anakosa mahala pa kuweka kichwa, anakosa nafasi ya kupumzia kichwa. Ni kwa nini? Maana Yesu alianza kuwaza akiwa mbinguni vile atakavyokuja apitie mateso na apitie shida akikuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika hali hiyo Yesu alijua usingizi una matatizo yake. Maana usingizi hata kidunia Biblia inasema, yani Biblia inasema kupepesa macho kidogo, kusinzia kidogo, na umaskini unakuja kama mwizi. Si lazima uwe ni umaskini wa kifedha, si lazima, yani ufukara wa kiroho, ufukara wa maombi, yani kusinzia kidogo ama kukubaliana na usingizi, unakuwa hauwezi kufikia malengo yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmoja akasema, nipe ruhusa niende nizike. Ni kama vile unasikia Reverend alisema wakati mwingine sababu hizo watu wanatoaga. Mtu ni mgonjwa na mtu ajisikii, lakini mahali pa uponyaji kama mtu aje, ina maana yani anaelekea kusema huu ugonjwa nimeupersonalize na huu ni ugonjwa wangu, maana mahali ambapo ningepata msaada hapo sipatikani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu hakuwa na shida na watu wanaotoa sababu zao. Yesu hakuwa na shida.